Be able to highlight the same.
Na mshauri wa rais wa masuala ya kisiasa Karisa Nzai amewataka vijana kukumbatia elimu ya ujuzi katika masuala ya ubaharia ili kujikomboa katika lindi la umaskini, hususan wakati huu ambapo masuala ya uchumi samawati yamepewa kipaumbele. Kwenye mkutano wa faragha na vijana katika eneo bunge la Jomvu, walielezea madhila yao, kikuu kikiwa ni ukosefu wa ajira. Nzai amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza tayari imeweka mikakati ya kufanikisha ajira kwa vijana. Wakati huo huo, amewataka vijana wa kizazi cha Gen Z kusitisha maandamano yao yaliyobatizwa kama Nane Nane ili kumpa Rais William Ruto muda wa kutekeleza matakwa yao.
Akina mama pia vile vile wako hapa. Mtaa leo
Wanataka wafanye. Kuna wengine wanakaa chini wanasema, sisi kama
na kigogo chetu Bwana.
Nafasi za kazi ambazo serikali imetoa, wanahitaji tu kwenda kwa ICT hub zao, waende waka Google wakajitengeneze kama vile watoto wengine wanatengeneza mamilioni ya pesa. Nao hawa wavulana wa Mikindani katika kwa Matei nao waanze, na ni jukumu letu kwamba hata wabunge wengi sasa walizingatia hili kwamba mpango wa rais ni kwamba katika kila ward kuwe na ICT hub ya vijana ambao wanaweza kujisaidia, watafute pesa pale, na tumewaeleza jinsi ya kujitayarisha, badala ya kukaa mitaani waende kwa hizi TVET zetu. Tumeziempower hizi TVET ili kwamba wakiwa na certificate, wakati uchumi samawati hapa unafaidisha wengi, hawa vijana wa hapa mitaani wataacha kwenda kujenga mitaro, wataanza kuchimba, wataanza kufanya kazi zile mbaya mbaya, lakini wataanza kujiweka busy na vitu ambavyo vinawasaidia maishani.
Bila shaka taarifa hiyo kutoka kule Jomvu katika kaunti ya Mombasa ndipo ninapotia kikomo taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Niseme kwa heri kwa leo. Mimi ni Suleiman Yeri.